Na alikopita, mpe msaada, ni rahisi. Sijamfukuza, kwangu anapajua na cha kufanya anakijua, ni kuongea kuwa mstaarabu, kuwa chini. Kwani ni nini? Mbona mi naongea kistaarabu? Mama yangu yupo, kwa nini yani kuongea na mama yangu zombi? Yaani tusimsikize mama yangu, nikamsikize nani? Nikusikize wewe? Kisa nimekutana nawe, kisa sio Mtanzania wewe, nishakutana na vitamu na bado sijaona hata, yani sijui hata na yani sijui, yani si naona kawaida. Alafu mimi sio muongeaji wa muda wote, na keep things, na nikiongea nimeongea, ndo naongea, yani ndo namwambia, na kama haelewi Kiswahili ata translate na atajitafuta. You should go find yani angejienda kutafuta tu maisha. Maisha ni magumu sana. For the thing is try to do, yani maisha ni magumu sana. Yani unaweza, yani sijui, kuna muda unaweza ukakaa ukasema kuna mtu umekutana naye lakini ni cycle. Yani kama mood swings too much, mood swings too much. Yaani mtu unakuwa good enough, unajituma, unajitoa mpaka unaona "Ah, hapana bwana, wanawake wataki kufanya hiki, lakini mimi nafanya. Baby unapenda hii, baby unataka hii." Kwani mimi mamangu siwezi kumfanyia hivyo vitu? Au siwezi kujifanyia mimi mwenyewe? Sikumbuki mara mwisho kwenda saluni lini mimi. Sikumbuki kuonana na marafiki zangu kuongea nao chini lini. Ikitoka nje mtu anakupiga na kufungia. Hayo sio mapenzi. Kila nikiongea na mtu unatembea naye, afu mimi sio mtu wa hivyo. So labda nahisi hanijui, yani historia yangu pia shida. Afu imekuwa kama mimi ndo nabidi sasa. Nimekuwa nimetoka kwenye career, nimetoka kwenye kazi, nimekuwa namuaminisha yeye. I'm like this, baba, eh? Nyongo mkali ya mavuzi. Ha! God damn it, I can't. Can't. Yani hapana. Na quarantine hii maisha yamebadilika sana, corona iko kila sehemu, mimi mwenyewe nimejichokea. Yaani mpaka hapa nishasusiwa vingi. Kansusie na nyumba yangu mwenyewe nimwambie rudi wewe, kisa kaposti kawaambia nyinyi nimemfukuza. Sina roho hiyo na sijawahi nisimfukuze miaka hiyo yote anaka tangu mmeanza kumjua. Sponsor by me. Sasa leo kwa nini nimfukuze? Sponsor by me imefeli au nini? Kama anaweza kujiendesha mwenyewe kwa nini? Mtu akishajua unampenda, umempa hadhi fulani, anataka eti kuwa baba. Baba kama mifuko sio baba, sio baba. Baba be baba when you are baba bro. Be okay, be yani unakuwa hata humble, una appreciate. Some bitches can keep on you, can still keep on you, lakini watu wanaona kama yeye ni rahisi huyo huyu ni lazima, yani ni by force, ni by to go. Jamani, hapana, haiko hivyo, sio lazima tununulie ni chochote, yani siwezi. Nauli gani tena Hamisa unani, yani sielewi. Baba kuya shogangu, baba hela, we baba baba baba, we unajiona we mwenyewe shogangu. Hapo hata maisha yako umeenda urudi nyuma, lakini watoto baba baba baba. Hakuna baba baba, baba sio juu juu. Kuna baba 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 tu, just baba. No. Baba just bla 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 kama bubu. Hapana, baba anaongea vinaongeleka. Mtu unajua kabisa haya mwenzangu, Mungu hajamsaidia nini? Roho yako mtafute, mchukue mstiri Davito mdm, anahitaji sana msaada wako leo. Mfurahishiane, muonane. Yaani nikanitibua, sije kutibuka hivi. Mimi sio mshamba wa mapenzi. Tutamkumbuka sana, ila hiyo kumkumbuka daima ni kwetu, tutamkumbuka daima. Ndiyo, hata yani hiyo mimi sijui Hamisa, kurudiana na mimi sielewi, sidhani, yani hapana, tulikofikia ni pabaya sana. Tumeanza vita tena vya Mojei muda huu. Sha move on, nishaacha, nimeacha matabaka na vitongoji, nirudi saizi nianze moja.
Waya unafika huko? Eh? Waya wake wanafika huko? Wapi mama? Anabusti hivi, anabusti vipi?
Ah.
Au unachukua betri? Eh, ananibusti.
Yaani hata kama ikutakiwa kuachana ndo inabidi ndo tumeachana. Eh. Siwezi tena, nimechoka. Tunachezewa, kila mtu anachezewa mwenzangu. Kama utachezewa kwa muda wako, nachezewa kwa muda wangu, najielewa kwa muda wangu, utajielewa kwa muda wako. Mimi nikichezewa unapoteza nini? Mimi nawaambia tu kwa sababu yeye ndo kayaleta huku. Sikuwa na muda wala msingejua wala msingehisi hata simu msingejua, kwani mnaninunulia? Nimewaambia tu ndo mahakama yangu ya mwisho, maana sitaki nianze kuchamba. Wengine mnataka kujifanya mnanichamba hapa. Mimi mwenyewe mdomo wangu sio mzima hata kidogo, tena nikiwa na mudi kama hii, tuheshimiane.
Mtu analeta hisia zake. Upo ziwa, upo nyonyo, hisia zangu zifike kwa watu wanaotaka kusikia. Johnny, your time to shine, I got you bro. Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye najielewa, ni mvumilivu, lakini hakuna kitu kwenye kinaruhusiwa kuvumilia kama akivumiliki. Mpo jamani? Kwa nimeshindwa, kama nimeshindwa sasa tusianze kunyoko nyoko nyoko, tutachezewa. Nikichezewa kwenye kitobo chako cha dada yako au cha kwako cha mamako. Hamisa naye saizi sijui anawashwa. Nataka sijui kufanya nini. Mimi nimetibuka, tupo titio kwema kweo. Nimevurugwa tena, tamani kuchambana hata na sisimizi. Yaani nina hasira. Hey. Yaani mnaniona mimi. Jamani, mbona mtaa zinawaka kama zinazima? Tuzime. Kawashia wapi mwenye gari?
Njoo basi zima. Hapo tayari. Mbona iko
Nenda, mimi nakupongeza sana, najua.
Nije?
Naelewa. Nimechoka, mnaanza kunikera, mnanicheka. Kwa hiyo mimi sasa unafurahia. Wewe leo wa kucheka. Wewe shoga yangu wa kucheka, wa kuposti emoji za kicheko saizi. Hata time load. Maana leo pasuka kufanya nini miti ilikuwa inateleza. Wewe wa kunicheka. Ah, mimi nataka kuonekana muda huu nizime taa vipi? Wewe na hiyo mama zima.
Washa taa yangu.
Eh, Hamisa kamsilimu Nigeria mumjui vizuri.
Niwashe taa gani? Hayo wewe hapo. Basi basi.
Uchamaliza. Kupiga nini?
Kupiga start.
Yaani siwezi kupiga starter na umri huu.
Piga basi.
Nataka kuanza kunidharau eh. Na kama na mawazo sijajipoteza akili yangu kweli. Mtu mzima. Huu ndio ule dereva Uber siku mpaka nilipokuwa ninapiga ninavutwa pale ndani na mikofi. Ewe kaka umeona mengi, usinisemee.
Wala usijali.
Usinisemee mwenyewe shajisemea kwa dunia. Unataka nifanyaje?
Piga washe kabisa.
Mbona funguo hamna napiga starter na nini?
Kulia.
Ah, me my car is push to start bro. End of the day hata kama I'm hard working bitch but I have a good car though. Starter hiyo kuyo. Hiyo ni sound ya nini? Ninyanyue nini? Niendeshe? Niache?
Peleka.
Tawagonga, nishajichokea. Ehe. Bora uwe malaya. Unajua mtu akikuita malaya kama hivi unavyoongea wewe, sio official nani umecomment Gigi wewe malaya. Bora uwe malaya kweli. Inauma ukawa sio huyo malaya. Unakilinda kipele chako utake kukitumbua kimeiva usaa kibao. Unakana mtu kwa unakana shemeji yako unakana kakako mnaheshimiana. Tunaheshimiana vipi? Tuheshimiane si ndugu tumecheza wote kidedea wewe. Hapana. Eti hapana jamani, ah, ah. Mtu mwenye akili timamu anaelewa situation yangu. Hakuna kitu kinauma kama mapenzi yawe yanahusu sana financial kuliko real love. That is very bad. Kwamba ukiwa una mbogo humo ndani unajiona mimi nimepungukiwa na kitu, una heha, unaombaomba, unawaomba washikaji, oya nisaidieni hivi. Deep inside unajua mimi hapa yani ningekuwa napiga mechi zangu nafanya vitu vingine iko hivi. Unamfurahisha yeye, unaangalia ma situation ya sasa hivi yenyewe ama corona, mtu anaenda wapi? Unajaribu kumkeep, naacha nyumba yangu, natoka mimi naenda kulala kwa mtu, naenda kulala kwa mama na mtoto wangu yuko pale, yani mimi na Maila tunarudi tu kwa mama na nimepanga. Eh? Nalipa 600,000 kwa mwezi, mimi na kichaa. Eh, Mo atarudi. Mo sasa, Mo baba mtoto wangu, vitu vingine bora hata mtu umezaa naye mnajua mna chimbuko. Hatuna tabaka, hatuna zoezi, hatuna gym, hatuna kwaito. Tunalazimishana nini? Bora tunachoshana ndio ni sugu za ukubwani, sugu ambazo hazifutiki. Sugu ambazo ukiziona tu unamkumbuka mtu kwa hasira. Si tayari gari? Asante bwana dereva. Tustiri sana kwa leo. Na mikosi juu ya mikosi, vitu haviwaki. Naona hapa nilipokaa sio nimeloa na mvua wapi, matako yangu yote yako wet. Yaani vitu havieleweki, vinavurugika tu. Kuna vitu yani unaona Neten kwio.
We yule alikuwa na ndevu za kawaida. Hata nimkute na nini, naomba msamaha mimi. Sasa njiuza mimi fala taila, nikikaa peke yangu nikimuona nimekaa kimeweka kama mbogo. Sijui yani.